Waandishi, leo tarehe 27 wa kwanza 2026 hapa maeneo ya Tinde Mnadani katika tarafa ya Itwangi imetokea ajali mbaya ambayo ni baina ya basi ya kampuni ya Kisire namba T 229 EEL kampuni ya Kisire na lori namba RAE 849N kampuni ya Jeja Don't Cry Company, hii ni ya kutoka kule Rwanda, ambapo hili gari la lori ambalo lilikuwa amebeba shehena ya mchele lilikuwa linatokea uelekeo wa Tinde kwenda Kahama mpaka Rwanda, na basi la Kisire lilikuwa linatokea Kahama kwenda Mwanza. Walipofika maeneo haya, hili basi la Kisire dereva hakuweza kuchukua tahadhari wakati analipita au ku overtake mkokoteni ambao ulikuwa umebeba matunda kuelekea mnadani, ilienda kulia zaidi ya barabara na kugongana uso kwa uso na lile lori ambalo linatoka uelekeo wa Tinde kuelekea Kahama, iliyosababisha kifo cha dereva wa lori papo hapo, lakini pia dereva wa basi hili la Kisire mara baada ya ajali alikimbia. Lakini ajali hii imesababisha kifo kimoja, lakini majeruhi 12. Kati yao majeruhi 12, watano hali zao ni mbaya, yani serious, na wamepelekwa hospitali ya rufaa pale Shinyanga. Lakini majeruhi 7 wako katika zahanati yetu ya hapa Tinde wakiendelea kupata matibabu. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa basi la Kisire kuto kuchukua tahadhari kwa watumiaji wa barabara, ambapo alikwenda zaidi ya kulia barabara bila kuchukua tahadhari kwamba mbele yake kuna lori ambalo linakuja. Huu ni uzembe mkubwa sana, na jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga tunapenda kusema kwamba hatutasita kuchukua hatua kali dhidi ya dereva huyu na madereva wengine wote ambao wanakwenda kusababisha madhara makubwa kwa hawa raia, kwa sababu huyu dereva mmoja kama nilivyokwisha kusema akapoteza maisha na wengine ni majeruhi. Kwa hiyo nitoe onyo kali kwa madereva ambao ni wazembe, tutawafungia leseni na wengine tutawafikisha katika vyombo vya sheria. Hali hapa Tinde inaendelea kuwa salama na tunaendelea kuimarisha usalama kwa sababu eneo hili leo ni mnada na tunaendelea kuyaondoa haya magari barabarani ili kuhakikisha kwamba shughuli nyingine za usafirishaji zinaendelea kama kawaida.